Hayawi hayawi sasa yamekuwa na leo ndio leo, anayesema kesho basi huyo ujue ni mwongo. Karibu sana, leo ni tarehe 8 ya Machi 2020. Karibu sana katika uchambuzi wa kina, maelezo, habari pamoja na undani wa taarifa, lakini pia maoni yako ni muhimu zaidi kwa siku hii ya leo, muhimu na njema kabisa, ikiwa tuko pamoja kwa hakika kuweza kufahamishana kimichezo ambayo yanajiri, lakini pia ambayo huenda yakachukua nafasi muda mchache ujao. Leo ndo siku ya pambano lenyewe la watani wa jadi. Ilikuwa ni siku, ilikuwa ni wiki, ulikuwa ni miezi na sasa imebaki masaa tu kuweza kuingia katika pambano hili la watani wa jadi ambao Simba wanaalikwa kama wageni kwenye pambano hili. Young Africans ndio wenyeji wa mchezo wenyewe, lakini wanakutana miamba wawili wa soka. Ni dabi ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati, lakini ni dabi ya tano kwa Afrika kwa ujumla, ikiwa inatambulika vyema kabisa. Mgeni rasmi na mgeni wa heshima ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, anazungumzia Ahmed Ahmed ambaye amepokelewa rasmi, lakini pia Mohamed Dewji tayari ameconfirm kwamba atakuwepo katika dimba la Taifa kuweza kushuhudia pambano hili muhimu kwa pande zote mbili, akiwa yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ndani ya klabu hiyo. Kupitia sasa pambano hilo, kurasa rasmi wa mtandao wa kijamii akiwa yuko Sevilla pale Spain, namzungumzia Haji Sunday Manara, ameandika ushauri ama amewapa ushauri Young Africans. Ameandika ushauri wangu wa bure kabisa, gongowazi msije kesho uwanjani, kama mapato sisi tutawapa na chenji tabaki, bakini kuangalia kwenye Azam TV, ila make sure change, make sure uwe umeshiba magimbi yako, la sivyo ambulance zinawahusu. Huyu jamani Mswahili kweli kweli. Ameandika haya kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii akiweza kuwapa ushauri majirani zao. Nazungumzia watani wao wa jadi, na hawa ni watani haswa kwa sababu ya namna pambano hili linavyochukua nafasi, lakini namna ambavyo pia limekuwa kukiwemo na haya mambo mbalimbali yanayochukua nafasi kwa sasa hivi, lakini pia hata wakati mwingine wowote ule panakuwa na mapambano mengine ambayo yanahusisha timu hizi tofauti tofauti, lakini hili ni pambano la tofauti kidogo kwa namna ambavyo pia mambo yanakwenda, ikiwa ni pamoja na uspecial wake, nazungumzia tofauti wake na mapambano mengine ambayo walishawahi kukutana. Kumbuka mara ya mwisho walikutana Januari 4, 2020 ambako walitoka sare goli 2-2, lakini mara ya mwisho Simba alishinda goli 1-0 alifungwa na Meddie Kagere MK14 ambaye naye kesho pia lakini pia katika mchezo huu yani yuko tayari kwamba atacheza katika pambano hili, na tayari mwalimu Sven Lodewijk Vandenbroeck ameconfirm kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye ataanza katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo ama Kariakoo dabi. Vikosi vya timu hii kama viko hadharani sasa, kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo michezo ya hivi karibuni pia unaona namna gani walimu hawatotoka humo, lakini pia Young Africans wamempa kikosi mwalimu Charles Boniface Mkwasa kuweza kuongoza upangaji wa kikosi hicho, lakini upande wa Simba Sven Lodewijk Vandenbroeck anaendelea kusimamia majukumu yake kama kawaida. Nchi nzima inasimama ama itasimama kwa muda hii leo siku ya Jumapili ya tarehe 8 katika historia ya soka itaandikwa kupisha wakubwa wa nchi Simba na Yanga kufanya yao kwenye uwanja wa Taifa saa 11 za jioni. Ndio siku ya mwisho ambao leo ni tambo zilidumu sana siku ya jana na leo asubuhi tambo ni za kutosha kweli kweli, wiki kadhaa ndani na nje ya uwanja, na usishangae kwa baadhi ya mashabiki hata wasipoangalia kipindi cha pili cha mechi hii. Lakini pia wanaweza wasiangalie mchezo ambao ni mchezo mkubwa wa dabi ya Uingereza, nazungumzia ya Manchester United pamoja na Manchester City, kwa vile muda huo wanaweza wakawa timu yao imeshaumia pale Taifa, lakini pale kwenye nyasi za Taifa kazi ipo kweli kweli. Katika dakika za hatari, kipindi cha kwanza kitakuwa na mbwembwe nyingi sana, udambu udambu wa kutosha hapa na pale, lakini ngoma ipo dakika 45 za kipindi cha pili ambako rekodi zinaonyesha hapo ndipo mara nyingi meli huzama kwa timu zote mbili. Lakini ingawa zimekuwa zikifunga mabao katika nusu ya kwanza michezo ama mchezo, kila timu inaonekana kuwa mwiba zaidi katika ufumaniaji wa nyavu ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili, jambo ambalo pia linaweza kujirudia katika mechi hii ya leo mzunguko wa pili.
Wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu katika mabao 29 ambayo wenyeji Young Africans wamesha kwisha kuyafunga katika Ligi Kuu msimu huu hadi sasa, mabao 16 ambayo ni sawa na asilimia 55.17 wameyafunga kipindi cha pili, huku 13 iliyobakia wakiyafunga kipindi cha kwanza. Simba yenyewe ambayo hadi sasa imefunga mabao 55 katika Ligi Kuu Tanzania Bara dakika 45 za kipindi cha pili imeziona nyavu za mpinzani mara 31, ikiwa ni sawa na asilimia 57.41 ya mabao yote yaliyofungwa kipindi hicho cha pili. Ndicho ambacho timu zote mbili zimeruhusu nyavu zao kutikiswa kulinganisha na kile cha kwanza, kwani kati ya mabao ambayo kila moja imefungwa hadi sasa idadi kubwa yanapatikana kipindi cha pili. Simba ambayo nyavu zake zimetikiswa mara 13 tu imefungwa mabao 6 katika dakika 45 za mwanzo na nusu ya pili ya muda wa mchezo imeruhusu mabao 7 pekee, wakati katika mabao 18 ambayo Young Africans imeruhusu 8 ni ya kipindi cha kwanza, 10 yamefungwa kipindi cha pili. Dakika 15 za mwisho kipindi cha kwanza, kwa maana ya dakika 31 hadi muda wa mapumziko na dakika 46 hadi dakika 60, muda wa hatari zaidi ambao kila timu inapaswa kucheza kwa umakini, tahadhari ya hali ya juu, kwani ndio ambao kila timu hufunga idadi kubwa ya mabao, lakini pia ndio muda ambao safu zao za ulinzi huruhusu zaidi wapinzani kufumania nyavu. Kuanzia dakika 31 hadi dakika 60 Young Africans imefunga mabao 10 kati ya 29 iliyonayo, lakini pia katika mabao 18 yaliyofungwa 9 yalipatikana ndani ya muda huo. Hata hivyo, Simba pia ndani ya muda huo wenyewe wamejitahidi kuweza kufunga jumla ya mabao 23 huku akiruhusu nyavu zao zikitikiswa mara 6 pekee. Timu zote mbili zimekuwa tishio katika kufumania nyavu ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza, ambako Young Africans imefunga mabao 6 ndani ya muda huo, Simba imefanya hivyo mara 7. Kocha Luc Eymael wa Young Africans ni muumini wa kutumia mfumo wa 4-2-3-1, akipendelea kushambulia zaidi kupitia pembeni, hasa akimtumia winga wake Bernard Morrison, lakini mara moja moja imekuwa ikitumia pia ule mfumo wa 4-4-2, yaani 4-4-2. Mfumo huo umekuwa ukisaidia Young Africans kutengeneza idadi kubwa ya nafasi ya kuwabana wapinzani kuanzia katika eneo lao, lakini athari yake kubwa ni kuwapa mzigo mkubwa viungo wawili wanaocheza nyuma ya viungo washambuliaji pamoja na mabeki, hasa wale wa pembeni, kwani mara kwa mara viungo wake watatu wa ushambuliaji wamekuwa hawatoi msaada pindi timu inaposhambuliwa. Lakini kwa upande wa Simba, kocha Sven Lodewijk van Broek, Mbelgiji mwenzake, yeye amekuwa ni muumini na mtumiaji zaidi wa mfumo wa 4-4-2, lakini amekuwa akiwatumia zaidi viungo wake kucheza katika nafasi ya mawinga, ikiwa ni mahususi kwa lengo la kuwabana wapinzani katika katikati mwa uwanja, na hilo amekuwa akifanikiwa. Faida yake ni kwamba Simba imekuwa na uwezo wa kumiliki mpira kwa muda mrefu, kutengeneza nafasi ya kufunga idadi kubwa ya mabao hasa kupitia kwa viungo wake. Lakini hata hivyo, mfumo huo umekuwa ukiwaharimu Simba mara kadhaa, kwani kutokana na kumiliki mpira kwa muda mrefu, idadi kubwa ya wachezaji wake husogea mbele na kuacha eneo kubwa baina yao na goli na kuwapa mwanya wapinzani kushambulia kwa kushtukiza. Lakini kwa mara ya kwanza pia katika historia ya mechi ya watani wa jadi, nazungumzia dabi, itachezeshwa na waamuzi 6 kama ilivyoamriwa na bodi ya ligi na shirikisho la soka nchini Tanzania, yani TFF. Kutakuwa na waamuzi wakati washika vibendera wawili, lakini pia refa wa mezani na wasaidizi wawili watakaosimama nyuma ya magoli. Lakini refa Martin Saanya kutoka Morogoro ndiye atakayechezesha mechi hiyo, na msaidizi namba 1 atakuwa ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, huku msaidizi nambari 2 akiwa ni Frank Komba kutoka Dar es Salaam. Eli Sasi kutoka Dar es Salaam atakuwa ndo refa wa akiba na marefari ambako marefari Abdallah Mwinyi Mkuu wa Singida na Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam watasimama nyuma ya magoli kuweza kutazama zile kosa kosa ambazo mara kadhaa pia wamekuwa hawazioni marefari wakati, lakini pia hata vibendera wanapokosa kuona, manake kutakuwa na usaidizi mkubwa. Kwa hiyo kuzunguka uwanja, yani kwenye ile pitch, kwa maana kwamba katikati atasimama Martin Saanya, kwenye goli hili atasimama mtu, goli hili atasimama mtu, lakini pembeni na pembeni atakuwa watu. Kwa hiyo watazunguka marefari wanne. Baada hapo kwenye meza atakuwa amekaa mmoja, mkaguzi wa marefari atakuwepo na mengine mbalimbali kama hayo. Lakini hiyo inawezekana kwamba itakuwa ni mara ya tatu kwa mechi ya soka hapa nchini kuchezeshwa na waamuzi 6 katika mchezo mmoja. Mara ya kwanza ilikuwa ni msimu uliopita katika finali ya kombe la Azam Federation Cup.
mara baada ya Azam na Lipuli, na mara ya pili ilikuwa ni kati ya mchezo wa Ngao ya Jamii mwanzoni mwa msimu huu kati ya Simba na Azam, wakati Simba akishinda goli 4-1 katika mchezo uliochezwa kunako dimba la Taifa, Simba kibuka mbabe kwenye Ngao ya Jamii kwa mara ya tatu mfululizo, na hicho pia ndio kinachomfanya kuendelea kujiimarisha zaidi katika kunyakua ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako mpaka sasa pia anamiliki alama 68 kibindoni kama baada ya kucheza michezo 26. Leo anacheza mchezo wa 27 dhidi ya Young Africans. Young Africans anaingia kwenye mchezo wake wa 25 ikiwa ni tofauti ya michezo miwili, wakati kila mchezaji akiwa na deni la kuhakikisha timu yake inapata ushindi wa pointi 3 katika mechi hiyo. Kibarua kingine kinachowakabili ni kuvunja rekodi ya nyota wawili wa zamani wa timu hizo, Omar Hussein Kigan pamoja na Abdel King Kibaden Mputa. Omar Hussein anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa mechi za watani wa jadi akiwa amefunga mabao 6 kwa nyakati tofauti. Upande wa Kibadan, yeye anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji pekee ambaye amefunga mabao matatu, yani hat-trick, katika mchezo mmoja katika mechi ya Young Africans na Simba, akifanya hivyo mwaka 1977 katika mchezo ambao Simba iliibuka na ushindi wa goli 6-0 na kuweza kuwachabanga Young Africans. Je, rekodi hiyo itajirudia leo? Simba itaingia uwanjani ikiwa na mpango wa ziada kumdhibiti winga Bernard Morrison ambaye amekuwa robo ya ama roho ya Young Africans tangu alipotua wakati wa dirisha dogo la usajili. Uwezo wa kufumania nyavu, kutengeneza nafasi na mabao na kupiga vyenga, kasi na kumiliki mpira vimefanya awe mwiba kwa timu pinzani. Morrison hadi sasa amefungia Young Africans mabao matatu na kupiga pasi mbili zilizozaa mabao, inazungumzia asisti, ambako katika ligi kuu, kombe la Azam Sports Federation pia ukiunganisha zote ndivyo ambavyo rekodi zake zinakwenda. Lakini kwa upande wa Simba, jina la mshambuliaji, kiungo mshambuliaji anazungumzia Luis Miquissone ndilo linaloonekana kuwa tishio zaidi kwa wapinzani. Ubora wake upo kwenye nguvu ya mabao ama kufunga mabao, kuvunja ukuta wa timu pinzani, kupiga pasi za mwisho, chenga za maudhi na kuchezesha timu. Hadi sasa Miquissone ameshaifungia Simba mabao matatu katika ligi kuu Tanzania Bara. Nyota wengine wanaopaswa kuchungwa ni David Molinga, Dita Munchimbi, Balama Mapinduzi na Haruna Kizima na Fadhili Nozi. Makati kwa Simba yuko Meddie Kagere, MK14 The Terminator, Hassan Dilunga HD, Francis Kahata Nyambura, Kachi, lakini Deogratias Kanda pamoja na John Raphael Bocco Captain. Lakini katika mechi tano za ligi kuu zilizopita, Young Africans imeibuka na ushindi mara mbili huku ikitoa sare tatu, imefunga mabao matano ikiwa na wastani wa bao moja moja katika kila mchezo. Wameruhusu nyavu zake kutikiswa mara moja. Lakini Simba wenyewe wamepata ushindi katika mechi zao tano mfululizo zilizopita za ligi kuu wakifunga mabao 10 sawa na wastani wa mabao mawili katika kila mchezo, huku wakifungwa mabao matatu katika michezo hiyo waliocheza. Lakini ingawa uzoefu umeonyesha kuna uwezekano wa siasa za viongozi kuingia kwenye vikosi vya mechi hiyo, lakini Dream Online TV tuliona kwa kiasi kikubwa kuhusiana na uwekaji wa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na masuala mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni pamoja na timu na vikosi mpaka jana, nazungumzia jioni, vilikuwa na uwezekano wa kuanza kesho, kwa maana kwamba namna ambavyo vimefanya mazoezi ya mwisho, kwa maana kwamba kujiandaa na mchezo huu wa leo ambao unapigwa muda mchache ujao, ni kwamba kocha wa Young Africans Luc Eymael, ni kweli Simba wamesema kwamba ni kweli Simba ni bora kwa mchezaji mmoja mmoja, ametuzidi, lakini ukweli ulivyo katika mechi hizi kubwa, mara nyingi jambo hilo halipo, isipokuwa timu inayocheza kwa pamoja, kwa maana ya kushambulia na kukaba kwa nidhamu, ndio itafanikiwa. Nina uzoefu wa kutosha na mechi kama hizi tangu nikiwa nafundisha Sudan, DR Congo na Kenya. Mchezo huu ili upate matokeo mazuri ni kuandaa mbinu za kuangalia rekodi za matokeo ya nyuma. Hayo aliyesema Luc Eymael, ambaye pia kwa tetesi za awali ni kwamba anaweza sipange kikosi akapewa Charles Boniface Mkwasa akasimamia, kwa sababu yeye anaifahamu vizuri Simba. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema tunafahamu umuhimu wa kupata ushindi katika mechi hii, lakini naamini wachezaji wakicheza kwa kujitolea na weledi basi tutapata ushindi. Ahadi yao ni kwamba Young Africans amewaahidi wachezaji wake shilingi milioni 200 kama wakishinda mchezo huo, ambako ni shilingi kama milioni 6 hivi na ushee kwa kila moja, wakati Simba watazoa zaidi ya milioni 4 wanavyosema kila atakayecheza katika mchezo huo. Lakini yote kwa yote, hayo ndo ambayo yamechukua nafasi kwa Weekend hii nzima, na leo tunakamilisha weekend yetu kuona nani atakayeibuka mbabe, nani atakayevunja rekodi, nani atakayetengeneza rekodi kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam, na nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako. Lakini kumekuwa pia na matabirio, lakini pia madhanio ya watu mbalimbali kuhusu vikosi ambavyo huenda vikaanza katika pambano hili, ambako baadhi yao pia wameweza kupredict na kuweka bayana kuhusiana na vikosi vinavyoanza. Kwa upande wa Young Africans, yuko jamaa ambaye anaitwa Fahan ameweza kuweka bayana kwamba mchezaji ambao ama wachezaji ambao wanaweza wakaanza katika first 11 ni Farouk Shikalo golini, lakini mabeki ameanza na Juma Abdul pamoja na Jafari Mohamed upande wa pili, katikati akianza na Lamine Moro pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton. Eneo la katikati ameanza na Faisal Ali Salim Toto pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, kwa maana kwamba ya holding midfielders, lakini mbele yao atacheza Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kama miongoni mwa watu ambao wataichezesha timu. Lakini pembeni Bernard Morrison amewekwa namba 11, namba 7 amewekwa Balama Mapinduzi na anasimama kama top striker ni Ditram Nchimbi Duma ndiye ambaye amefanikiwa kuanza hivyo. Lakini kwa upande wa Simba, golini kama kawaida ameanza Aishi Salum Manula ambaye alikula lawama sana mara baada ya pambano lililopita lile la watani wa jadi la Januari 4, lakini pembeni akaanza na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pembeni huku akaanza na Shomari Kapombe, katikati akaanza kama kawaida Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu pamoja na Pascal Serge Wawa. Lakini eneo la katikati holding midfielder mmoja kama kawaida Jonas Gerard Mkude, kiungo mchezeshaji nazungumzia nambari 10 ameanza Clatous Chota Chama, lakini pembeni ameanza Kahata, lakini ameanza pia Deogratias Kanda. Pale mbele ameanza top striker wawili Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa hiyo Chama atacheza namba 8. Kwa hiyo 10 atakuwa ni Bocco, namba 9 atasimama Meddie Kagere MK14. Kwa hiyo unaona namna gani hapa amemwanzisha nje ama ameanzia nje Miquissone, na ndivyo ambavyo kikosi chake kimeweza kuanza, lakini sijui kama mwalimu ataanza hivi, tusubiri atapangaje kikosi chake muda mchache ujao. Pia nitakuletea kuhusiana na namna alivyoanza katika kikosi chake, lakini yote kwa yote pia karibu kwenye show ya kiume, show ya wanaume. Dakika 90 zitaamua nani atakaibuka na ushindi. Ni saa 11 za jioni pale ambako Martin Sanya mwamuzi atakapoamua pambano kumalizika, lakini pambano pia kuanza. Tutashuhudia wote kwa pamoja. Utabiri unaruhusiwa, acha maoni yako.